Kutoka sura ya 25 mstari ule wa 8 na ule mstari wa 9. Kawaida yetu ni kufungua Biblia. Sasa kufungua Biblia kwa chapcha. Kuna kitu cha tofauti sana ambacho tunakiona hapo ambacho kitakusaidia kuona kwamba Mungu sio Mungu anayefanya vitu rafu. Mungu sio Mungu wa bora liende. Mungu sio Mungu wa litokee litakapotokea. Mungu sio Mungu wa majaliwa. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu wa order. Ni Mungu ambaye ndani yake kuna utaratibu na ndani ya utendaji kazi wake pia kuna utaratibu. Unaona kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 8, Biblia inasemaje? Na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Na wanifanyie. Notice haya maneno, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Hilo neno na wanifanyie maana yake nini? Nitawapa utaratibu wa kufanya ninavyotaka ili nipate kukaa. Kwa maana yake sio kila mahali Mungu anakaa. Sio kila mahali Mungu anakaa. Ni mahali ambapo pametengenezwa kwa utaratibu wa Mungu ndio Mungu anakaa. Na wanifanyie. Hebu sema kwa sauti, na wanifanyie. Na Kutoka sura ya 35, 31 kuelekea sura ya 35, Kutoka sura ya 31 kuelekea sura ya 35, utaona Mungu anatoa utaratibu wa namna ya kujenga ile hema. Na ukienda kusoma Biblia yako utagundua ilitengenezwa kwa utaratibu, ilitengenezwa kwa vipimo. Kila kitu kilikuwa ni ndani ya kipimo. Na wale mafundi hawakuongeza wala hawakupunguza. Na ili utukufu wa Mungu kadhirike pale, ili Mungu akawepo pale, walipaswa kufanya ile hema ya kukutania sawa sawa na kila kipimo na kila utaratibu ambao Mungu aliwapa. Imagine mpaka na kuhani, ile kanzu yake ilikuwa na rangi, ile kanzu yake ilikuwa na shono kwa utaratibu. Kuna wakati mwingine nawaambiaga mpaka na vitu vingine vya kushangaza, mpaka na nguo ya ndani ya kuhani, priest, ilitengenezwa kwa utaratibu wa Mungu. Inapaswa kufika wapi? Sasa ujenzi wa ile hema ya kukutania unatupa picha ya kwamba Mungu sio Mungu wa rafu. Sio Mungu tu ambaye anakaa mahali pa ovyo ovyo. Mungu ni Mungu anayekaa mahali penye utaratibu. Ndio maana aliagiza pawe na utaratibu wa ujenzi wa ile hema, na aliagiza namna atakapofanya yale mavazi ya makuhani watakaovaa, na aliagiza vile vyumba vitatu vitakavyotengenezwa, outer court, uwazi ule wa nje, patakatifu, ndani pale patakatifu napaswa kuwa na vitu gani, alafu patakatifu patakatifu, manake mahali ambapo anaingia kuhani mkuu, walikuwa wachomi nani, walikuwa watoi sadaka kuteketezwa. Kule alikuwa ni Mungu pekee na kuhani mkuu. Hivi nafikiri kama hiyo ndio hema ambayo iliigwa kutokea kwenye hema halisi. Kama hiyo hema iliigwa kutokea kwenye hema halisi, je, si zaidi sana hema halisi? Na hema halisi ndio hiyo ambayo ni madhabahu au hekalu ambalo ni mwili wako na madhabahu ambayo ni moyo wako. Maana Mungu anataka order kwenye kila kitu. Ili tumuone Mungu lazima tuwe na utaratibu kwenye kila kitu. Angalia mstari wa 9, Biblia inasemaje? Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Underline haya maneno. Kiingereza natumia vizuri. According to all that I have showed thee, after the pattern of the tabernacle. Sawa sawa na haya ni kuonyeshayo, mfano wa maskani, mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyonifanyia, ndivyo mtakavyovifanya. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Tuko pamoja? Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Hebu sema sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa ujasiri. Kwa manake Mungu atakuonyesha na utaujenga mwakani sawa sawa na kila ambacho amekuonyesha. Sema amen kwa ujasiri. Mungu atakuonyesha mwaka wako wa kiuchumi. Yaani manake naweza kufundisha sasa hivi na mwaka wako ukaanzia leo.
Alafu Mungu akikuonyesha mwaka wako utafanya sawa sawa na yote aliyokuonyesha. Inawezekana. Vile sema kwamba niite nami nitakuitikia. Nami nitafanyaje? Nisikilize vizuri. Nami nitafanyaje? Takuonyesha mambo makubwa magumu sio yajua. Kwa maana yake Mungu anataka ujenge mwaka unaokuja sawa sawa na kile ambacho anakuonyesha. Ukienda kwa utaratibu wako, kwa mazoea, kwa sababu ya ujuaji. Kuna watu kanisani wajuaji, hata kwenye neno ni mjuaji. Aikuangalia sema na mapendekezo mazuri. Viburi vinaua watu sana. Pride. Pride is killable. Viburi ni muuaji mkubwa sana wa maisha ya watu. Kama una kiburi usitegemee kwenda popote na Mungu. Mungu anakuonyesha kitu, na anapokuonyesha kitu maana yake anataka ujenge sawa sawa na vile alivyokuonyesha. Kwa maana yake Mungu ana utaratibu na maisha yako. Usio kafikiri Mungu yuko rough according to the pattern. Maana yake Mungu ana namna yako ya kufanya mwakani. Na mambo mengi ya mwakani hata ya kihuduma nimeanza kuyaona kuanzia Novemba. Na nikiyaona nayaandika pembeni. Haya ndio mambo ambayo nitayafanya kihuduma mwakani ambaye atatupa maongezeko. Kwa hiyo kabla ya kuanza mwaka lazima niwe na vitu, kwa sababu kumbuka unavyoanza January, unavyoingia January tayari uko nyuma ya wakati. Ukisema upange mipango tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tayari umeshapitwa na wakati, kwa sababu unapopanga mipango tarehe 1 tayari tarehe 1 imeshaondoka. Watu wenye hekima ni watu ambao mwezi mmoja kabla ya wamesha program mwaka mzima unaokuja. Hao ndio watu wanaoishi. Watu wanaoishi ni watu ambao wanaweza kuona zaidi ya wanadamu wa kawaida wanavyoona. Zaidi ya wanadamu wa kawaida wanavyoona. Una macho ya tai. Macho ya tai yanaweza kuchukua mwaka mzima unaokuja, yakauleta leo. Alafu yakisha uleta leo, unaanza kuchora ramani ya mwakani. Unaanza kujua mwakani nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na sure utafanikiwa. Sababu pekee ambayo inafanya watu wengi waliokoka wasifanikiwe ni kwa sababu hata hivyo wanaanza mwaka very rough. Haya. Kwa hiyo watu wenye hekima ndio wanaweza kuona hiyo kesho. Wanaweza kuona mwaka unaokuja alafu wakaleta leo na wako program. Na namshukuru Mungu, mimi sasa vitu vingi nimesha visettle namna mwakani nitakavyofanya kihuduma mimi binafsi, na inanisaidia kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu, na anataka kutoka na wewe hapa na kumalizia mwaka, anataka tayari uwe na picha ya mwakani kabla hujaanza huu mwaka, sawa sawa na yote niliyokuonyesha. Sasa malengo ni ya muhimu sana kama kanisa. Nitakuonyesha pia kibibilia. Maisha bila malengo ni sawa na kuanza safari bila kufahamu unataka kufika wapi, unataka kwenda wapi. Unaweza kuandika hiyo point. Maisha bila malengo ni sawa na kuanza safari bila kufahamu unataka kufika wapi na unataka kwenda wapi. Yaani mtu asiye na malengo ni mtu asiyejua anaenda wapi. Na mtu asiye na malengo ni mtu asiyejua anapaswa kufikia wapi. Kwa hiyo maana kama una malengo, mwakani utakuwa zero kama mwaka huu. Kwenye ukuaji wa kiroho, kwenye ndoa, utapigwa kama kawaida, utatukanwa kama kawaida, Utabaki vile vile kwenye kila eneo. Kiuchumi utabaki vile vile. Kwa maana hata watu ukienda pale stand, ukifika tu pale asubuhi, swali la kwanza unaulizwa ni swali gani? Swali la kwanza unaulizwa swali gani? Unaenda wapi? Ni jambo la aibu sana kama ukapanda tu basi, hujui unaenda wapi. Jambo la aibu sana. Kabla hujafika stendi, lazima ujue unaenda wapi kwanza. Nimesemaje? Sema kwa sauti, nimesemaje? Yes. Lazima ujue unaenda wapi. Hata na watu wa stendi watakupokea ikiwa unajua unaenda wapi. Kwa mfano ukiwaambia hivi nasafiri, mwambie unaenda wapi? Nasafiri. Unaenda wapi? Nasafiri. Hela hii hapa ya tiketi. Nifanyie taratibu haraka haraka. Kwa sababu kila safari itaamua aina ya gharama ya kusaidia kufika unakotaka kufika. Kwa hiyo maana kuna safari mbalimbali zenye gharama mbalimbali. Andika hiyo points. Kuna safari mbalimbali zenye gharama mbalimbali. Anayeenda Dar es Salaam atatoa shilingi 55,000. Anayeenda Katoro atatoa shilingi 10,000. Anayeenda Kagongwa, kuna watu wanapandaga magari ya Dar es Salaam lakini wanashuka Kagongwa. Kwa Kwa hiyo kuna watu wanapanda magari ya Dar es Salaam wanashuka Singida. Aenda Singida, nauli yake itakuwa ni shilingi 20,000. Lakini anayeenda Mbeya yamkini mpaka 60,000. Kwa hiyo manake kujua unaenda wapi itakusaidia kujua unalipaje gharama. Kwa hiyo ukijua unaenda wapi itakusaidia kujua ni gharama gani unapaswa kuilipa ili kufika hapo. Na ndio maana ni watu wa kanisani pia ambao wanatamani Mungu awafanye kuwa matajiri wakubwa wa miji. Wakati hata falme zenyewe za kipepo ukipimwa na ile nguvu ya giza ambayo iko kwenye ile eneo hauingii humo ndani. Na kwa sababu hiyo lazima Mungu akupose kwa sababu anakupenda. Ukijua unaenda wapi utajua ni gharama gani unapaswa kulipa. Nimesemaje? Yes. Kuna watu mahali hapa ambao mnataka kufika mbali, wakati mahubiri ya lisali moja huwezi kusikia. Unanidanganya. Ukijua unaenda wapi itakusaidia ulipe gharama namna gani. Kwa hiyo malengo yanakusaidia kujua unakwenda wapi na utafika wapi. Na ukishajua unakwenda wapi na utafika wapi, itakusaidia kujua ni msingi gani wa kuweka, alafu itakusaidia kujua ujiandae kwa gharama gani. Haya, mwakani ni sawa na stendi. Inakusubiri msafiri. Utakaye safiri kutoka Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo ikifika tu Januari 1, basi limeanza. Sinafahamu mkifika stendi saa 11:30 magari yote yako silence. Si ndivyo? Gari yote iliyozima saa 11:30 ujue haisafiri. Au haina muda wa kusafiri, haina safari ya asubuhi hiyo. Kila gari ambayo inasafiri asubuhi, ukienda saa 11:30 utaikuta iko silence. Manake iko tayari kwa ajili ya safari. Kwa manake tarehe 1 mwezi wa kwanza gari tayari imeshawaka. Kwa hiyo manake ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Ile mnaelewa ile saa 6 ya usiku tayari gari imeshalia. By the time saa 9 ya usiku gari imeshaanza kusafiri. Kwa hiyo wewe sasa unaanza kupanga mipango tarehe 1 mpaka tarehe 10. Umeshaona sasa? Hapo umesafiri mpaka Singida. Alafu unaambia watu kwamba nilikuwa naelekea Katoro. Ndio mtu ambaye imefika tarehe 1 hana malengo. Alafu akakaa mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza ndo akaanza kutengeneza malengo. Huyo ni mtu aliyesafiri mpaka Singida. Alafu akasema kwamba alikuwa anaelekea Katoro. Kwa inabidi arudi alipotoka na apate gari nyingine ya kumpeleka Katoro. Ni hasara. Nilishawaambia kwamba mimi sina mpango wa kuzungumza masomo ya kimtamtaa, masomo ya kieneo, nikufundisha kikama kama. Wewe. Biblia inasema kwa Mungu anaweza kumtukuza mtu kutokea engo yote ya dunia hii, iwe ni kijijini au ni mjini. Baraka itakujilia popote pale utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yale ambayo anakuambia. Sema amen kwa ujasiri. Haya, kujiwekea malengo maishani kuna umuhimu mkubwa, kwani hutufanya tujikite sawa sawa kwenye kile tunachokifanya. Yaani manake mtu mwenye malengo ni mtu ambaye atajikita kwenye kile ambacho anapaswa kukifanya. Malengo ni muhimu, ni shabaha ya kile ambacho anapaswa kukifanya. Yes. Kwa mfano mtu ambaye Januari alikuwa anauza karanga, mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza akaanza kuuza korosho. Mwezi wa pili akaanza kuuza nyanya. Katikati ya mwezi wa pili akaanza kuuza vitunguu. Mwezi wa tatu akaanza kuuza chai. Mwezi wa tatu katikati akaanza kuuza uji. Yule mtu mwisho wa mwaka tukikaa hapa, naomba tathmini umefika wapi na umefanya nini? Hana cha kusema kwa sababu alikuwa anakimbia kila eneo. Jaribu kufikiria, nisikize hivi, jaribu kufikiria sekunde hii ukimbie mbele, sekunde hii ukimbie nyuma, ukimbie kushoto, kulia, tutakukuta huko pale pale kimaisha. Lazima uwe na target. Unataka kitu gani? Na ndio maana ukijifunza vizuri utagundua kwamba mimi sio kama nafanya kila kitu. Mimi sifanyi kila kitu. Ndio maana ukiniangalia vizuri sifanyi biashara yeyote. Hata biashara ya kushare sifanyi.
Target yangu ninaifahamu, lengo langu nalifahamu kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji. Paulo anasema kwamba na mimi napiga ngumi, sio kama apiga hewa. Kwa maana kuna watu ambao ni maprofessional kupiga hewa. Lazima ujikusanye mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao unafanya tathmini ya time ambayo umezifanya mwaka mzima. Ulivyopoteza fedha, biashara zilivyoharibika. Kaa chini, jiulize maswali. Muulize Roho Mtakatifu, hivi mimi nafeli wapi? Mwezi wa 12. Kaa chini, anza kujiuliza maswali magumu. Na kuwa na fedha inakwama mahali. Na kuwa na fedha, shida ni nini? Shida ni fedha, shida ni mimi. Hawa ni watu wenye hekima. Kujiwekea malengo ni hatua ya kwanza ya kufanya visivyoonekana vionekane. Kujiwekea malengo ni hatua ya kwanza ya kuvifanya visivyoonekana vianze kuonekana. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuvifanya visivyoonekana vianze kuonekana. Yes. Ni hatua ya kwanza ya kufanya visivyoonekana vianze kuonekana. Kuna watu fulani, kama mmekuona, kuna mchezo fulani hivi, si niuelezeje. Huo mchezo unakuaga na maduara maduara. Unaweza kuwa na cycle maduara kama maduara matano. Kuna duara la kwanza, kuna duara la ndani yake, kuna duara la ndani yake, alafu kuna kidot kidogo katikati ya hayo maduara. Alafu wale watu wanachukua kidude kama kipini, wanakirusha. Mshindi yule ambaye anaenda kugonga kwenye kile kidot cha katikati. Kwa hiyo kwenye maisha iko hivi, kuna target. Hata mbinguni kuna target. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyofanyika mbinguni. Maana yake mbinguni kuna target ya unapopaswa kufikia. Narudia tena kanisa, mbinguni kuna target ya ulipopaswa kufikia. Kwa hiyo ukirusha ukaangukia kwenye cycle fulani, naomba mtu anipe karatasi. Mchezo unaosema ni wa namna hii. Ni wa namna hii. Hapa kuna maduara kama 1, 2, 3, 4 na kile kinukta cha katikati. Sasa mbinguni ni mshale wako ugonge kile cha katikati. Kwa hiyo unaweza kugonga kwenye haya maduara, ni kweli umejaribu, lakini hujafikia lengo. Kwa tunaposema kwamba mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyofanyika mbinguni, maana yake ni utarget hiki cha katikati. Unaporusha mshale wako, usigote hapa wala usigote hapa wala usigote hapa, ugote hapa katikati. Huyo ndio mtu aliyefanikiwa. Sema amen kwa jasiri. Hiyo ndio namuita mtu aliyefanikiwa. Ni mtu ambaye amefanya kile exactly ambacho Mungu amekitaka. Yamkini maduara mengine hayo ni mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yakupendeza, amefanya jambo zuri kweli, limefaidisha kidogo, lakini isiwe ni perfect, isiwe ni kamilifu. Kwa tusema malengo manake ni kugota pale pale ambapo Mungu anataka ugote. Kuwa na matokeo yale yale ambayo Mungu anataka uwe nayo. Kujiwekea malengo ni hatua ya kwanza ya kufanya visivyoonekana vionekane. Biblia inasemaje? Tusiviangalie vinavyoonekana, si ndivyo? Bali visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda wa kitambo. Kwa hiyo chochote ambacho kinaonekana kwa macho ya nyama ni cha muda wa kitambo kidogo, lakini visivyoonekana ni vya milele. Sasa kujiwekea malengo ni kuvifanya vile visivyoonekana vianze kuonekana, na hiyo ni imani. Kwa maana yake kujiwekea malengo ni hatua ya kiimani, ni imani hiyo. Nisikizeni vizuri, mtu ambaye anakaa hapa chini mwezi wa 12 akafanya tathmini ya mwaka uliopita na akaweka malengo ya mwaka unaokuja na akamsikia Roho Mtakatifu, tutafanya hivi na hivi na hivi, ni mtu anayeishi. Ni mtu anayeishi. Hata kufa hawezi kufa kirahisi. Kwa sababu gani? Tayari wameshapanga na Mungu mwakani uweje. Ukishapanga na Mungu mwakani uweje, Mungu atalazimika kulinda, kwa sababu kuna vitu vinapaswa kutokea kwenye maisha yako vitakavyomnufaisha naye pia. Ungesema amen, ningeelewa. Sawa. Malengo ni ramani ya barabara inayokuongoza na kuonyesha ni nini kinawezekana kwenye maisha yako. Malengo ni ramani ya barabara inayokuongoza na kuonyesha ni nini kinawezekana kwenye maisha yako. Ni ramani ya barabara ambayo inakuonyesha, inakuongoza na kuonyesha ni nini ambacho kinawezekana kwenye maisha yako.
Kwa hiyo manake watu unajua kuanza mwaka unaoanza Vanguard ni sawa na mtu ambaye anajenga nyumba kwa kuwaita tu mafundi, njoni chimba msingi, anza kujenga. Wanataka chumba cha namna gani? Kikubwa kikubwa. Hakuna fundi anaweza kujenga nyumba bila kupewa ramani na kupewa vipimo. Chumba kina vipimo gani? Mlango na vipimo gani? Sebule na vipimo gani? Kila nyumba lazima iwe na vipimo halisi ndio ijengwe. Maana pattern ni za muhimu, utaratibu ni wa muhimu, mwongozo kwenye maisha ya mtu ni muhimu. Sio malengo kibiblia. Uhalisia wa malengo kibiblia. Tuangalie uhalisia wa malengo kibiblia. Uhalisia wa malengo kibiblia. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Uhalisia wa malengo kibiblia. Haya. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi. Maanake ni palikuwa na kikao mbinguni, wanajadili tumtume nani. Walikuwa na kikao mbinguni, sikilize, walikuwa na kikao mbinguni wakijadili ya kwamba tumtume nani. Maanake mpaka Mungu mwenyewe na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu na Yesu wanakaga kikao, na walikaa kikao wakasema tumtume nani. Maanake na Mungu mwenyewe anakaga mbinguni na kuweka malengo. Tutafanyaje fanyaje, tumtume nani? Sasa kama Mungu Baba anakaaga vikao, kwa nini unasika kikao cha wewe peke yako? Kakaa mahali siku hiyo ukablock, ukazima simu, ukafunga kila kitu, ukasema ya kwamba ninakaa hapa kwanza nijue biashara yangu imeendaje mwaka mzima, moja, lakini mbili, nijue maendeleo ya kila mwezi. Je, nimeongezeka kiuchumi, nimeongezeka kwenye kipato kila mwezi? Nijue ni mara ngapi nimepata hasara na kwa nini nilipata hasara. Nijue uchumi wangu na maendeleo ya kifamilia kwa ujumla nimefikia wapi, nimenunua vitu vingapi kwa mwaka. Kuna watu sasa unaelekea mwaka wa tatu hakuna meza mpya. Kuna watu ambao unaelekea sasa mwaka wa tatu hakuna kitu kipya, kuanzia nguo ndani ya nyumba hakuna kitu hata kimoja. Je, hamna mchungaji? Yote ni Bwana tu. Ni kweli yote ni Bwana tu, lakini vizuri kuwa na baadhi ya vitu mpaka mwaka unapoisha. Jamani, hatupaswi kuishi maisha ya kimaskini kwa level hiyo. Sema nakataa umaskini. Ongea kwa ujasiri. Kuanzia kwenye akili zako lazima ukatae umaskini. Isifike level ambayo ukiangalia kwa makini na miezi 6 sijawahi hata kumnunulia kitenge mke wangu, hata nguo mke wangu. Wakati mimi nene tazama hapa, ni aibu kwangu mwezi kuisha sijamnunulia mke wangu nguo. Ni aibu. Yes. Na mimi malengo kwa ajili ya mke wangu ili apendeze. Akiwa mzee yule nitahitaji kuoa mwingine, na nikioa mwingine siwezi kuwa mchungaji na siwezi kuwa mtoto wa Mungu tena. Imetoka, nimeacha mstari. Yeah, kuna wakati unaweza kuona wake za watu wamevaa magauni mapya special. Sema yes, yes. Wa kwako anavaa gauni la mwaka juzi. Very important. Nasema hivi ili kikusumbua ujue unapaswa kufanya kitu. Haya yote ni kwa sababu hakuna malengo. Niliwahi kusema mahali hapa kanisani ya kwamba kila mtu kanisani hakikisha unaweka lengo hata la kuweka akiba. Kwa mfano, Baba Joyce, kwenye biashara unayofanya, ukifanikiwa kumfungulia huyo account ambayo ni shilingi 10,000 gharama yake, ukawa unatoa shilingi 20,000 kwenye mapato yake kumpa akaweka akiba, mwisho wa mwezi haiwi tena shilingi 20,000, inakuwa 80,000. Na unamwambia hii 80,000 ni kwa ajili ya maendeleo ya ndani. Ni malengo. Hiyo hahitaji Roho Mtakatifu aje kuambia mwanangu, ni wakati wa kununua masufuria mapya. Lakini yote yanawezekana kama pakiwa na hiyo akili.
Nikaongea na akina mama ambao mnafanya biashara ndogo ndogo, nikakwambia hivi, kama unafanya biashara ndogo ndogo unapata faida ya shilingi 5,000, nikakwambia angalau kama inakushinda kufungua account, basi uwe na kile home bank. Nyie mnakiita kibubu. Mimi sipendi kuita jina bubu kwa sababu bubu haongei. Home bank. Home bank, ukifanya biashara yako unapata shilingi 5,000 kwa siku. Unachukua shilingi 2,000 unaweka kwenye ile home bank. Unakula shilingi 3,000. 2,000 mara 30 kwa mwezi inakuwa ni shilingi 60,000. Kwa hiyo hata kama biashara yako ikipata changamoto, mwisho wa mwezi ujue unaweza kuanza biashara nyingine na mtaji unao. Changamoto ni vyote nataka viende vyote tumboni kwa mara hii, mara moja. Yes. Mimi mchungaji wako na akaunti mbili. Kuna akaunti ambayo napokea sadaka za watu wengine kutoka nje. Kuna akaunti ambayo ni ya akiba. Mimi napokea akiba. Na imenisaidia sana kama mchungaji wako. Inapofika muda wa kufanya baadhi ya malipo, hainisumbui kulipa baadhi ya vitu. Kwa sababu akiba inakuwepo. Maana akiba inasaidia. Lazima uwe na malengo. Lazima ukae chini na kuanza wakati mwingine utakuta una fedha unapata. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa hekima unafanya biashara. Kuna watu mko mahali hapa hujui kwenye ile biashara unatengaje mtaji wako na hela ya kula nyumbani na hela ya kuendelea kesho na biashara, yote huyajui. Cha msingi tu unaamkia CDT unaenda mtaani, CDT unaenda mtaani. Huwezi kufanikiwa akina mama. Hatuwezi kuwa na kipumbavu kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukianza kuona kwamba nyumbani kwako hakuna maendeleo, vitu vingi havipo, hakuna vitu vipya, ujue kuna shida mahali. Nisikizeni vizuri. Alisema mtumishi wa Mungu Sanibela Kiando. Alisema hivi, umekuja kanisani umetuambia na shida ya pepo, tumemtoa. Kwa hiyo utaratibu wetu ni tuone maendeleo kwako, kwa sababu ulituambia una shida ya nani? Ya pepo. Na kweli ulipokuja nikamtoa pepo, ukapiga kelele we, hatimaye pepo akatoka. Mwezi wa kwanza pepo ametoka. Mwezi wa pili pepo ametoka. Unaelekea mwezi wa sita pepo ametoka na maendeleo hakuna. Maana yake shida sio pepo, ilikuwa ni nani? Wewe. Yes. Ukishaona hakuna matokeo kwenye maisha, usimsingizie Mungu wala mtu yote. Jua kuna shida kwako. Malengo ni ya muhimu sana watu wa Mungu. Yes. Nilikuwa nimekaa na mke wangu juzi. Nikakaa nikaanza kufanya formatting ya tulivyoenda mwaka mzima. Kimapato, kifedha na kiutoaji pia. Tukaangalia mahali ambapo tukifanya vizuri, tukaangalia kila kitu vizuri. Nikaambia sasa mke wangu napaswa kufanya kitu serious ndani ya mwezi huu kwa ajili ya configure mwaka unaofuata. Tukakaa tukafanya kikao cha muda kidogo. Yes, nikaanza kupangilia na kujua namna tunavyoweza kufanya kwa mwaka unaokuja. Tufanyaje kwenye kila eneo kuliboresha liwe bora zaidi. Kwa sababu unajua na sisi pia tunatamani ya kwamba hata na ndani ya mwezi husika angalau huo unaweza kutoa sadaka mbalimbali, sadaka ya mbegu, sadaka ya unajua kuna vitu vingi vya kufanya hata na ndoa zenu hizi. Kwa mfano ili ndoa yako iendelee kudumu, unaweza kumtumia sadaka mtu mmoja ambaye ndoa yake imeshakuwa imara, iko sawa. Ukamtumia tu sadaka kwa natuma sadaka kwa ajili ya ndoa yangu. Neema alionayo yule mtu kwenye eneo la ndoa inakufunika ndoa yako automatic. Maana na mimi kila mwaka lazima tutume sadaka kwa Pastor James Kaleko kama msimamizi wetu wa ndoa, sababu najua kuna neema tunaitaka pale. Yes. Sema neno malengo kwa kila eneo. Mke wangu amejifungua mtoto. It's self delivery. Amejifungua vizuri. Na daiwa kutoa sadaka kwa ajili ya mtoto na kujifungua vizuri. It's a plan. Siwezi kusahau. Siwezi kujisahaulisha. Kila kitu usipokiona kwa hili jicho utakuwa na matokeo madogo sana kwenye maisha. Hapo ndo tunaanza kusingizia vitu vingi ambavyo hata vipo. Shetani, hivi mnafikiri kuna shida ya pepo? Pepo ukimkemea mara moja anakimbia. Unabaki wewe. Kama maisha yako yanakwenda bila utaratibu, utakuwa ni mtu wa hasara tu kwenye maisha yako. Miguu mingi kama nzima lakini hamna matokeo. Umetombea, yani tukisema tafute nyayo zako mtaa mzima, una nyayo zaidi ya 50,000 kwenye huo mtaa lakini hakuna matokeo. Hilo ndio jambo lazima likupe attention. Usikae na kusema kwa sababu mchungaji hakuniombea vizuri, angemaanisha kuniombea ningetoka. Sijui kwako. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka mstari wa 39.
Marko sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka mstari wa 39. Biblia inasema haya maneno: hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu alikuwa na ratiba yake maalum ya kuomba. Mstari wa 36, Simeoni na wenzake wakamfuata. Mstari wa 37, na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Notice iko kipengele, watu wote wanakutafuta. Notice iko kipengele. Akawaambia, twendeni mahali pengine. Umeona haya maneno? Twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, kwa maana kwa hiyo nalitokea. Mstari wa 39, akaenda akihubiri katika masinagogi yao na katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Angalia, twendeni mahali pengine. Asingekuwa Yesu na malengo, angeenda akawafuata wanafunzi na akawafuata wale watu waliokuwa wanamtafuta. Lakini kwa sababu alikuwa na malengo ya kuwafikia baadhi ya watu na baadhi ya vijiji, alienda huko. Yesu alikuwa na malengo ya kufikia vijiji vyote. Na alipoambiwa kuna watu wanakufuata wanakutafuta, akasema hakuna. Nina miaka hii 3.5. Kuna mahali ambapo sitapafikia. Napaswa kwenda mahali pengine. Ni mtu mwenye malengo anaweza kusema hiyo sentence. Ndio maana washirika wote wasio na malengo, mtu yote anaweza kuletea story yoyote, anaweza kubeba akakupeleka mahali popote, kwa sababu huna malengo kimaisha. Ukija unabebwa tu. Twende kwa shangazi yangu nikamsalimie. Okay, twende. Unaanza kuoga na unajipaka mafuta, huyo umeenda kwa shangazi mtu. Ukienda kuuliza swali, wewe ni nani? Mimi ni jirani yake. Wow. Kuna watu ambao mtu yote anaweza kuletea story yoyote nyumbani kwako na mkaanza story zimepanda zimeshuka, zimepanda zimeshuka, masaa mawili matatu. Anakuambia vitu vya hovyo ambavyo havina hata maana na umekaa naye unamsikia. Hivi na habari, mtu kuchukua dakika zako 35 ni sawa na mtu anakuua, unajua. Yeye anachukua vitu hivi kwa kawaida sana. Mtu kaongea na wewe lisali moja, useless talking, useless conversation. Maongezi yasiyofaa, yasiyo na faida, umekaa naye unaongea naye. Na cheka cheka tu. Umekaa umetoka kwenye mti nje, umekaa tu pale, unapunga upepo. Ukiamua kusinzia unasinzia. Ukiamua kuamka unaamka. Ukiamua kusalimia wapitaji unasalimia wapitaji. Wow, wewe nao ni jemedari wa vita. I say. Wewe nao ni mtu hatari sana. Hivi mna habari kuna destiny destroyers, kuna waharibifu wa hatima. Moja aina ya kwanza mharibifu wa hatima ni mtu anayekuja kuharibu muda wako. Anakuja kuongea na wewe stories za ajabu ajabu. Yamkini uko ndo ulikuwa umeshika kitabu nasoma hivi, anakuja. Anaanza kuongea vitu vya kijinga, lisali limeisha. La pili ni watu waliokuwa kiroho wanaweza kuwatoa wale watu. Ila ambaye ni mchanga anasema atajisikiaje? Tumeshahama siku nyingi huko. Yes. Mimi hapa nilipofikia sio kila simu naipokea. Kuna muda wa kupokea simu na kuna simu za kuzipokea. Kuna mtu mmoja alinipigia simu usiku saa, nilikuwa nimeamka usiku kuomba. Nikaomba muda wote kuanzia ile saa 9, saa 10 ananipigia simu sana. Piga simu sana. Na ndani yangu najua huyu mtu ana shida nini? Lakini nikajisikia usipokee. Sipokee. Saa 1 hivi akanitumia message akaniambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, tumekemea pepo, tumechoka. Naomba utusaidie kumtoa huyu pepo. Nikasema afadhali sipokee. Je, ni kiburi? Sio kiburi. Wala hata sio kiburi, wala hata sio kiburi. Kuna vitu vinakuja kuvuruga ratiba yako na Mungu. Kwa mfano, kuna pepo mwingine anakuja tu ni mjinga. Unajua kuna pepo wajinga eh? Kwanza sitoki, unajua. Lisali imesha la kwanza. Nilipaswa kuomba mimi na Mungu. Tuongee na Mungu, nianze mimi. Sijui, natoka, kwanza sitoki mpaka unipe hiki. Kwanza kwa taarifa yako. Saa 11 kasoro. Basi tunatoka, umetuchosha, umetuchosha, umetuchosha. Saa 12 kasoro. Pepo amechukua lisali 1.5. Na wewe. Kwa hiyo kuna ratiba ambazo hata kama mtu akinipigia simu naiona hii hapa. Ndio kwanza naweka airplane mode. Yes, kwa sababu gani? Ni malengo. Huu muda ni wa kwangu wa kuomba. Kama ni swala la kutoa pepo, kuna muda wa kutoa pepo. Sio kila muda wa kutoa pepo. Kuna muda wa kukaa mlimani.
na una muda wa kutoa pepo. Kama unanielewa nisaidie kusema amen kubwa. Kwa Yesu alikuwa na malengo, akasema tusiende huko na napaswa kuhubiri huko pia. Kwa hiyo ilipasa aende huko sababu muda wake ulikuwa ni mdogo. Hivi habari hatuna kila muda hapa duniani, sio kila muda ni wa kwetu. Na habari wiki ijayo tutafundisha kwa habari ya muda, na kuna vitu vya muhimu kuvisema kwa habari ya muda. Sio kila muda ni wa kwako. Majira yanaweza kuwepo kwako, lakini kuna muda ukipotea umepotea kwenye maisha yako. Muda wa miaka hii ya 40, muda wa miaka hii ya 50, ukipoteza vibaya hutaupata tena na ujirudie. Kuna watu ambao hawana malengo. Lakini Yesu alikuwa na malengo. Alipoambia watu na kusubiri, akasema no, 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 napaswa kuhubiri na sehemu nyingine. Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 33. Haya, nafikiri imefika. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, kama akitaka kuanza mwaka 2023, asiyeketi kwanza? Hebu sema kwa sauti, asiyeketi kwanza. Maana yake Yesu anakuzuia kuanza mwaka bila kuketi kwanza. Anayeongea hapa ni Yesu. Yesu anakuzuia kuanza biashara fulani bila kuketi kwanza. Asiyeketi kwanza, maana yake kitu ambacho kitaamua mafanikio yako kwenye kila eneo ni kuketi kwanza. Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia. Ni maneno ya Yesu. Mstari wa 31, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza? Sema asiyeketi kwanza. Asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000. Ndio nagundua Yesu hapa anazungumzia mpaka na ile namna na sifa za malengo zile smart. Yes, kwa sababu anakuambia mpaka uangalie na jeshi lako lina nguvu ya kufanya ukashinde kinyume na yule mfalme. Ukae kwanza chini uangalie. Miezi 12 inaweza kusaidia kupata haya matokeo. Yesu anakuambia haya maneno. Haya maneno ya Bwana Yesu kabisa. Mstari ule wa 32. Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Alikuwa anazungumzia gharama ya kumfuata Yesu. Lakini pia ni shule nzuri ya kusaidia pia kuona ya kwamba kwenye maisha bila kuketi chini na kufanya shauri huwezi kufanikiwa. Ufunuo Yohana sura 13 mstari wa 8. Ufunuo Yohana sura 13 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ile ya imesema sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema haya maneno. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudia, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Underline haya maneno. Yesu alichinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ha? My good God. Kamata siri. Maana yake Yesu akati nakuja na kwanza huduma yake duniani mbele za Mungu alishachinjwa siku nyingi sana. Maana yake Mungu baada ya kuona mwanadamu ameasi, Adamu alipoanguka dhambini, ndo Mungu alikaa pale pale akafanya mpango. In fact, wakati Mungu anamuona Adamu anataka kukengeuka, tayari palikuwa na mpango wa kumkomboa mwanadamu. Kabla Yesu hajaja duniani, tayari Mungu alikuwa na mpango wa kumkomboa mwanadamu. Imagine Yesu alishachinjwa tangu kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu, tangu. That's very powerful. Mungu ni Mungu anayekaaga chini. Ameasi kweli, lakini tayari kuna mpango wa kumwokoa mwanadamu. Very powerful. Maanake nini sasa nikupe picha? Kama Mungu baada ya kuona mwanadamu ameasi, Adamu ameasi, tayari alikuwa na mpango wa kumkomboa mwanadamu. Vivyo hivyo pia unapoona biashara yako inataka kufa, kaa chini. Uwe na mpango hata kabla haijafa, uwe umeshajua. Ndio wana wa Mungu wanapaswa kuwa na jicho la namna hiyo. Haya. Nisaidie kuandika haya maneno. Chap chap. Naposema malengo manake ni mipango ya muda. Ni mipango ya muda. Inaweza kuwa ni siku, inaweza kuwa wiki, inaweza kuwa ni mwaka. Ni mipango ya muda. Andika chap chap.
Malengo ni mipango ya muda au ni hekima ya kupangilia na kugawanya muda. Ni hekima ya kupangilia na kugawanya muda. Malengo ni mipango ya muda. Inaweza kuwa ni siku, wiki au mwaka. Na ni hekima ya kupangilia na kugawanya muda. Maanake watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanajua kwanza kugawa lisali moja, wakagawa siku nzima, na hapo pia wakajua namna kugawa mwezi mzima, na kutokea hapo wakajua namna kugawa mwaka mzima. Very successful people. Watu matajiri wakubwa, ukienda kuuliza unataka nini hapa duniani sasa hivi sofa, hata kwamba nataka fedha, hata kwamba nataka muda. Kwa hiyo muda ni kitu ambacho hakirudi. Fedha inaweza kurudi, lakini muda unaweza usirudi. Kwa hiyo maskini wanataka hela, matajiri wanataka muda. Nimesemaje? Kuanzia nyuma nimesemaje? Aha. Muda. Mtu alienda juu sana kiufahamu anahitaji muda, anahitaji fedha. Ila ambaye yuko chini ombaomba anahitaji fedha, anahitaji muda. Yes. Ndio maana anasema kwamba nile nife. Yaani pangekuwa na namna ya matajiri kununua muda wa watu, ungeanza kuona watu wangekuwa wananunuliwa, hujapata kuona. Yes. Hivi mnafikiri kwa nini wakoloni walikuwa wananunua watu? Niulize swali. Unafikiri kwa nini wakoloni walikuwa wananunua watu? Walikuwa wananunua muda Afrika. Wanawachukua, wanawapeleka kwao, wanafanyisha kazi, alafu wao wakatangulia sana kimaendeleo. Sisi natengeneza leo sabuni hivi, Mama Joyce, sasa hivi uweze kutengeneza sabuni? Ndio ya viwanda vile vya mwaka 1700. Kwa manake walichukua watu wakaenda kwao, alafu wakawazuia kurudi, wakawanyima passport za kurudi. Wakafanya kule sabuni kwa miaka mingi. Vikapo viwanda vikaboreshwa na kuboreshwa na kuboreshwa miaka ya 2012 ndio unaona kwa mara ya kwanza Tanzania inaanza kutengeneza sabuni. Walivyowachukua wale watumwa, walikuwa wanatuchukulia muda wetu. Mambo ambayo kwa mfano wale watumwa wangerudi ndani ya wakati, na sisi tungepata maendeleo miaka ile. Ile amekuja leo kwa sababu gani? Tuliibwa muda. Ndio maana unafanya biashara huko hapa kanisani kwangu, unasema nimeajiriwa, unapiga simu nyumbani kwenu, nimeajiriwa, niko kazini, nitafute baadaye. Kumbe unafanya kazi kwenye mgahawa wa mtu unalipa shilingi 2000. Afu kwa niko kazini, nitafute baadaye. Kazini unalipa shilingi 2000 na umekaa una raha zote kabisa, unakula ule ukoko ule mwishoni, baada ya kufanya kazi kule mwishoni unakula ukoko. Unasema niwekee kwenye mfuko naenda kula na wanangu. What kind of a poverty that? Huu ni maskini wa aibu huo. Kufanya kazi kwa hoteli ya mtu unalipa shilingi 2000, huna malengo ya maisha yako. Ni afadhali 100% ubebe matunda kwenye chombo ukauze upate angalau faida shilingi 5000 kuliko kukaa na kujitesa pale. Na yule mtu amekamata akili zenu, sio kama amekamata akili zenu, amewaiba kwa sababu anataka mkiwa watano msaidie kupata matokeo ya haraka. Ameiba muda wenu. Matajiri wanataka muda, maskini wanataka hela. Yes, kimuuliza mtu ambaye unataka nini? Nataka msaada wa hela. Hahitaji msaada wa fedha, anahitaji muda. Ndio maana tuheshimu muda, kwa sababu tunafikiri ya kwamba cha muhimu kwenye maisha ni fedha. Ni muda, rafiki. Yes. Hapo mmenyamaza. Kwanza nyuma kama nisikia nisaidie kusema amen. Haya. Kwa hiyo hekima ya kupangilia na kuvunja vunja muda. Saa 11:30 nitakuwa na muda wa kuomba. 11:30 nitakuwa na muda wa kuomba. 11:30 nitakuwa kwenye maombi mpaka saa 12:30. Saa 12:30 nitakuwa na muda wa kusoma chapter 3 za Biblia. Alafu kutoka hapo naenda kazini. Anaenda kazini. Nikiwa kazini break nitasoma sura moja ya kitabu au peji kadhaa za kitabu. Jioni nikiwa narudi nitahakikisha kwamba nimepata muda wa kumshukuru Mungu angalau kwa dakika 40 na nitapumzika mapema. Kwa yule mtu kwa siku moja masaa 24 amepata muda wa kuomba angalau masaa lisali moja na nusu, Amepata muda wa kusoma chapter 3 za Biblia, amepata muda wa kusoma angalau page kadhaa za kitabu fulani. Wiki inavyoisha tayari atakuwa amesoma vitabu kadhaa vya Biblia, atakuwa amesoma chapter kadhaa za kitabu fulani, atakuwa ameweza kuomba angalau kwa lisali 1.5 kwa siku. Huyo ni mtu aliyefanikiwa, anajua kugawanya muda. Yes. Kuna mtu utakuta anahangaika kusoma Biblia akiwa ametoka kazini saa 7, saa 5 ndio yuko na Biblia amekaa anamtafakari Bwana. Hangover za siku nzima. Umezunguka mtaani, umepigwa na jua, unataka kusoma Biblia saa 5. So sio hekima. Ila mtu mwenye hekima ya kugawanya muda, najua jamaa anaenda mbali. Anajua nimechoka muda huu, nipumzike saa 4. So umekaa saa 5 nazunguka na simu yako. Rrr, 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 saa 7 hiyo. Alafu saa 11 na Mungu mwenyewe anajua nimechoka. Sio Mungu anajua umechoka, umechoshwa na nini? Yeye umechoshwa na maombi, Mungu angejua kweli huyu jamaa yuko sawa. Hilo umechoshwa na simu. Sema nimejisikia leo kusoma Biblia. Sikiliza, waliofanikiwa waga wajisikii. Waliofanikiwa wanaamuaga kufanya. Kama namsaidia mtu mmoja mahali hapa, sema amen. Haya. Sifa za malengo. Sifa ya kwanza ya malengo, unapopanga malengo yako na ukataka kufanikiwa nyuma ya malengo, hakikisha unazingatia haya mambo. Jambo la kwanza, malengo yako yawe wazi. Malengo yako yawe wazi. Malengo yako yawe yanaeleweka. Ndio maana Biblia inasema kwamba iandike njozi ili yeye aisomaye aisome kama maji. So inapaswa kueleweka. Malengo yako yanapaswa kuwa wazi. Maana yake kwa lugha ya Kiingereza, be specific. Lenga kitu tujue kabisa ya kwamba huyu mtu anafanya kitu hiki. Kwa mfano, kuna watu mahali hapa kanisani ambao mnakosa baraka nyingi kanisani kwa sababu gani? You are not specific. Ingekuwa unalenga kabisa eneo la kusuka na ukadumu hapo na uko specific kwenye ile eneo la kusuka, ungefanikiwa kwa sababu watu wanatafuta watu kama hao. Ila usipokuwa na jambo ambalo linakupoint wewe, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Yes. Lazima uwe specific, lazima yawe wazi. Yaani mtu akikuona usiogope, mwambie mimi ni bodaboda, usiogope. Nafanya kazi ya kusafirisha. Usiogope. Jiweke wazi, be specific, uwe wazi. Mwambie unafanya kazi gani brother? Niko tu kwenye ofisi fulani brother. Yeah, nafanya hapo, niko hapo napeleka peleka muda. Kumbe wewe ni bodaboda. Wewe unafikiri kumwambia mtu mimi ni bodaboda utaonekana kwamba ni mtu mbaya sana, ni mtu wa chini sana, ni maskini sana. No, uwe wazi. Nafanya kazi brother. Kwa kama unataka kunichukua wakati mwingine, chukua namba ya simu hii hapa. Tunaona aibu kwa kazi unayoifanya. Too late. Nafanya kazi ya kuuza mboga mboga. Be specific. Yo, huwa naletea mboga muda fulani. Watu wanawafuata watu ambao wako specific. Watu wanawafuata watu ambao wako wazi, wanaeleweka. Mtu ambaye leo ni mfanyabiashara, kesho anafanya kazi za ndani. Wewe unafikiri leo ni mfanyabiashara, unauza samaki, kesho nafanya kazi kwa mama getu. Sasa you are not specific kwenye maisha. Yaani utakosa vitu vingi kwenye maisha. Mbili, malengo yanapaswa yawe na uwezo wa kupimika, yenye uwezo wa kupimika. Yenye uwezo wa kupimika. Tunasema measurable. Yawe na uwezo wa kupimika. Yawe na uwezo wa kupimika, yenye uwezo wa kupimika. Nasoma sura 10 kwa siku, unaweza? Yenye uwezo wa kupimika, manake mwisho wa siku yapimike. Usiseme vitu ambavyo havipo. Lazima mwisho wa mwaka unaokuja niwe bilionea. Lazima yapimike rafiki yangu, kwa sababu hatuongei vitu kwa ajili ya kujifurahisha. Tunaongea vitu ambavyo vinafikika. Kwa ajili lazima yapimike ili kujua ni nguvu na jitihada gani unahitaji ili kufikia hapo. Tatu, nimesema lazima yawe na uwezo wa kupimika, yapimwe, yapimwe. Tatu, yenye kufikika, attainable. Lazima uweze kuyafikia. Yenye kufikika. Nne, yaweze kuakisi uhalisia.
Realistic. Lazima yaakisi uhalisia. Nimesema yenye kufikika, hiyo ni tatu. Nne, yaweze kuakisi uhalisia. Yaweze kuakisi uhalisia. Lazima malengo lazima yafikike na lazima yaakisi uhalisia. Kwa mfano sasa hivi nasema mwakani lazima nioe. Na usije ukasahau mwakani, mwaka unaokuja una miezi 12 tu. So mwakani lazima nioe. Alafu mpaka Disemba hii unamaliza hii Disemba, kwenye akaunti huna hata shilingi 100,000. Naambia mwakani kwa neema ya Bwana lazima nikusudiwa ingie humu ndani. Kwa sababu kuoa mke sio muujiza. Hata kama siku ukiolewa ukalia sana, kagaragara, sikutegemea, mimi sikujua kama nitaonekana. Lakini kuoa sio muujiza, kuoa ni mpango. Lazima kuwe na lengo, sababu cha kwanza lazima utalipa mahari. Hutalipiwa mahari na mtu. Cha pili lazima ushone nguo. Ndio maana kuna watu mahali hapo semaje, kwani mchungaji siwezi nikaoa tu bila harusi? Mimi nakuuliza swali, kwa nini uoe bila harusi? Yaani kitu gani kimekuwa shida mpaka ukashindwa kuoa kwa harusi? Unakwepa gharama, huna malengo. Eh? Haya, kuna wengine hapa mmeshaanza mahusiano, una kampenzi, hata una malengo ya kimaisha. Yani tukiwaambia una 20,000 mtumishi, naambia Bwana ni mwema kila wakati. Nataka kuoa. Nachekesha ninyi? Haya. Kwa hiyo ukisema naoa mwakani, lazima pawe na uhalisia. Kuna watu mnaoa huna kitanda, unamwamini Bwana wa yote, Mungu wote wenye mwili, hakuna jambo la kumshinda Bwana. Unaoa huna kitanda. Unasubiri zawadi za harusi ununue godoro. Wewe umeungua moto, una shida kwenye akili. Eti unasubiri zawadi za harusi. Namwamini Bwana kwenye harusi ataleta zawadi ya godoro. Tena unawaambia kabisa ndugu zako mnunue godoro la wageni. Kumbe godoro la kwako, nasema la wageni. Unaambia mama, mnataka mtoe zawadi gani? Wakuuliza ni zawadi, ambia godoro, godoro la wageni. Kumbe wewe mwenyewe una godoro. Unataka kuja kununuliwa godoro kwenye harusi. Ha? Kuna vijana mnataka kuoa, huna hata jiko la mchina, hata lile la uongo huna. Yaani nyumbani kwako unavua, unakutana na mkeka na godoro la 3 kwa 6 na sufuria mbili tu, moja ya mboga, moja ya ugali. Je, mnaishi maisha ya ajabu nyie? Hapo nasemaje? Wakati wangu wa kuoa umekaribia. Haya, lazima afikike. Sema amen. Haya, yenye kutimia ndani ya muda fulani, timed. Tumesema yenye kuakisi uhalisia na yenye kutimia ndani ya muda fulani. Malengo lazima yaweze kutimia ndani ya muda fulani. Unaweza kuwa na malengo ya mwaka, ya mwezi, ya siku, very important. Na kupa assignment ya kwenda kukaa chini na kununua daftari maalum na kufanya hivi vitu na kuviandika chini. Nikipata watu 50 kama hao ndani ya hili kanisa, nimefanikiwa sana. Yaani somo hili likizaa watu 50 watakuwa nisikia na kufanya. Na baada hapo akaenda kuandika na kununua madaftari. Nina watu wa maana hapa kanisani. Haya, nimesema sifa ya malengo moja kwa sauti, alafu mbili, tatu, yenye kufikika, nne, yenye kuakisi uhalisia, tano, yenye kutimia ndani ya muda fulani. Namna ya kuyatimiza malengo. Namna ya kuyatimiza malengo. Haya, namna ya kuyatimiza. Uwe na nidhamu. Self discipline. Nidhamu inatakiwa. Uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu.
Watu wenye nidhamu pekee kwenye maisha ndio watu ambao wanaendaga juu. Watu wasio na nidhamu kwenye maisha hawaendeki popote. Kwa mfano, hakuna binti ambaye nitamwona ana nidhamu juu ya maisha yake kama binti ambaye ameona kabisa amekaribia kuolewa akaanza kusoma vitabu vya ndoa. It's a smart lady. Yaani huyo ni binti hata hajafikiwa na mtu anaanza kusoma vitabu. Hiyo ni nidhamu ya level ya juu sana. Hiyo ni namna ya kufikia malengo ya ndoa. Unaanza kusanya vihela vyako vidogo vidogo, unaanza kununua vitabu. Mimi nakwambia unaanza kujiposition kuvuta watu wa maana kwenye maisha yako. Ukaanza kusoma vitabu vya ndoa leo kabla hujaolewa, angalau mpaka uje kuolewa na umesoma vitabu vinne. Yaani akili yako unatoa habari ya mbona watu hawaji, unaweka akili moja ya kutafuta maarifa na ufahamu kwa habari ya ndoa. Mungu anakuletea watu wenye akili kama za kwako. Yes. Wasiosoma ndio wanaooa mtu yoyote, anayeuza karanga ameshamuoa. Yaani ukisoma vitabu unakuwa na adabu fulani na nidhamu fulani kimaisha. Unakuta mtu kabinti kanakuja kanauza mihogo. Karibuni mihogo, anakaangalia. Shingapi mihogo? Anakaangalia miguu. 200, 200 ndio. Ananua, anaanza kula, ambia, naomba namba yako ya simu. Ili nikiwa na njaa mihogo nikupigie simu. Kesho na kesho kutwa ameshaanza. Unajua nimekupenda. Umeshaoa barabarani. Mtu anauza mihogo. Mkianza maisha hivi. Akiona na kuelekea anafeli njiani. Sasa mchungaji, nifanyaje sasa hivi? Simuelewi mke wangu. Ukosefu wa malengo kwenye maisha ya watu umewafanya watu wadumbukie kwenye mambo ya hovyo hovyo. Sema amen. Ukiwa unasoma vitabu unakuwa na hekima na akili ya kujua utapata wapi mke na ni mke wa namna gani. Si ni sawa jamani? Mni support nyinyi ambao mmeolewa, labda nijue ni sawa ninachokisema? Ni sahihi kabisa. Lazima uwe na malengo. Soma vitabu. Mabinti zangu someni vitabu. Mama ana vitabu kadhaa kwa masuala ya ndoa, lakini pia unaweza kuagiza vitabu. Huyu hapa Joakim ukiongea naye atakuagizia vitabu vyote unavyovitaka vya ndoa. Anza kusoma, anza kujiandaa na maisha kabla hata hayajafika. Shangaa una akili nzuri kwa habari ya ndoa hata kabla hujaolewa. Yes. Haya. Kwa hiyo uwe na nidhamu. Malengo yanataka nidhamu. Kusoma vitabu ni nidhamu. Kusoma Biblia ni nidhamu. Kuomba ni nidhamu. Vyote ni nidhamu. Kwa hiyo ufikie malengo lazima uwe na nidhamu binafsi. Sio ile ya kiongozi wako wa zone, mama fulani, twende kanisani. Ndio nimekumbuka sasa hivi. Kwamba leo ni Jumapili, ukosefu wa nidhamu huo. Kwani hujui kwamba leo ni Jumapili? Ukosefu wa nidhamu. Watu wengi hawana nidhamu ni kwa sababu hawana malengo. Ili yatimize malengo yako lazima uwe na nidhamu. Na nidhamu na maisha yako binafsi. Kuamka asubuhi ni nidhamu. Kuomba kwa ajili yako ni nidhamu. Nimeona watu wengi hapa. Yaani kashida kadogo tu nimepigiwa simu. Kadogo tu nimepigiwa simu kwa sababu hamna nidhamu. Ukiomba vizuri mwenyewe ukawa na ratiba nzuri za kuomba, unihitaji mimi kwenye kila kitu rafiki. Hivi unajua sio sawa eh? Mimi kwenye kila kitu, jambo hilo haliko sawa sawa, ni ukosefu wa hekima. Yaani mimi kwenye kila kitu. Leo ngoja nipe hela ya kula, mchungaji nifanyaje? Na hilo jamani. Na hilo mchungaji, tumbo linauma chini ya kitovu, huna hata aibu. Mpaka mkango ananiambiaje? Anaambia kuwa mchungaji ni kazi mme wangu. Unaamua vitu vya ajabu. Mchungaji hapa kiuno kinauma. Si uombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni kila kitu. Toka tumekaa hapa kiuno mchungaji, hapa kwenye ziwa hapa kwa ndani panauma. Mimi nije kuwekea mkono kwenye ziwa lako kweli? Ukosefu wa nidhamu. Nyewe ni watu wa ajabu sana. Yaani mpaka vile vitu vile vya ndani vya ndani kabisa vile. Labda jamani ifike level limekuwa baya sana ndio nifuate. Ila kuna vitu vingine ni vidogo vidogo ambavyo kiukweli havihitaji mchungaji. Kaa na Mungu vizuri vinaondoka. Kuna vitu vingine jamani viangalieni. Mchungaji wako mwambie ukue. Ukishakaa miaka miwili kanisani uwe na kaadabu fulani. Kuna vitu anza kukata kata, iki hamna, iki Iki twende kwenye mfungo, twende. Unakapeleka kwenye mfungo wa siku 3 au 4. Unaanza kuomba kanaondoka. Una ushuhuda. Kila kitu. Saa 7 usiku saa 8 message.
Ukisoma imesema Mungu shahidi nalala. Hii siamki kuiombea wala simpigi simu, naacha. Yeah. Alafu kwanza wengine ili usinisumbue naweka airplane mode. Na charge simu yangu ijae isiyo na usumbufu. Miaka 6 umekaa hapo unaadhimisha miaka 6 ya uhuru. Yaani na mambo ya ajabu, vitu vingi vidogo vidogo, kila kitu napigiwa simu. Haya, uwe na nidhamu. Ukiweka nidhamu kwenye vitu unashangaa maisha yako hayahitaji tena kiongozi. Twende kanisani, ni ibada ya katikati ya wiki, ni siku za mfungo. Unapaswa kuwa na nidhamu. Endesha maisha yako mwenyewe, uwe kiongozi mzuri wa maisha yako. 2, namna ya kutimiza malengo. Jiamini. Jiamini. Mwaka huu unaokuja sitaombewa na mtu. Nitamkemea shetani atakimbia, kwa sababu imeandikwa mfanyaje? Mpingeni shetani naye atakimbia. Nitampinga. Mwaka huu unaokuja nitafunga, nitakuwa na upako. Na akishakuwa na upako nitampinga, atakimbia. Jiamini ya kwamba nitaweza kusoma sura 3 kwa siku. Jiamini unaweza kusoma kitabu angalau kimoja kwa wiki. Jiamini. Self confidence ni ya muhimu sana. Naweza mambo yote katika Yesu anipaye nguvu. Hem, sema kwa sauti, nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Sema tena, nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Sijakusikia, sema nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Jiamini. Na watu wana nidhamu na watu wanajiamini muda. Kwa mfano, unatoka Kagongo, simama, simama. Kila ibada katikati ya wiki anatoka Kagongo Neema. Na kila ibada ya Jumapili hajawahi kosa ibada. Anatoka Kagongwa, Kagongwa. Kuna mtu wa Mwime. Yeah. Nitamkie neno tu mchungaji, niko mbali. Niko Mwime, nitamkie neno, nitafika tu. Tovu wa nidhamu. Tunatoka Kagongwa, mtu mmoja yuko Marunga. Miguu inauma huku. Ila mnadani huyo na hela hana, anaangalia tu madera hivi. Mambo ya ajabu sana. Ndio ibada ya mwisho wa mwezi lazima niende mnadani nikaangalie. Tofu wa nidhamu. Unapelekea watu wengi kuwa na maisha ya katikati. Lazima ujiamini na uwe na nidhamu. Sema amen. Lazima uwe na nidhamu. Ndio maana wengine tuna maduka maalum. Nikienda kununua suruali straight forward kwa hilo duka. Natambua kuna maduka mengine lakini siwezi kubageni mimi. Naenda kwa duka hilo hilo, kama nimepandisha bei namaliza hapo hapo. Kulikoni kutembea mtaa wa kwanza Kariakoo, duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hii suruali ni shilingi ngapi? Nakwambia hii ni 18,000. Ile duka 17,000, hii 16,000. Unaenda hii hapa 25,000, hii hapa 30,000. Sasa una fadhali gani eti? Si ujiamini. Kuna watu hapo ukinunua gauni ya shilingi 15,000 unaanza kusema nimepatia kweli, au kuna ipo ya 10,000 sawa. Sina hata cha kuongea kwenye hilo jamani. Ando ukinunua shati la 25,000 unaanza kujihukumu. Alikuwepo la 20,000 kweli? Jiamini. Duka moja tu nitasha tumechukua nenda nyumbani. Naanza kutembea kila duka na zurura tu. Mpaka mvumbi zinafika huku. Natafuta suruali, natafuta suruali. Fire on you. Tatu, kuwa na shauku na msukumo wa kuyatimiza malengo yako. Uwe na shauku, uwe na msukumo, burning desire. Kuwa na shauku na msukumo wa kuyatimiza malengo yako. Uwe na shauku na msukumo wa kuyatimiza malengo. Burning desire. Nataka nikue kiroho mwakani. Nataka niwe na uwezo mzuri wa kiroho mwakani. Burning desire. Shauku lazima ikuvute ukue, ikuvute utimize malengo yako. Burning desire, shauku na msukumo wa ndani, self motivated. Unakuwa self motivated, unakuwa ni mtu ambaye una msukumo ndani. Uhitaji mtu mwingine, ile una msukumo wa ndani. Faida za malengo. Faida za malengo. Faida za malengo. Sasa kuandika chap chap. Faida za malengo.
Naomba mnitie moyo kama mnanielewa. Kuna watu wananielewa mahali hapa? Good. Faida za malengo. Moja, ukupa mwongozo. Malengo ukupa mwongozo. Mtu yote ambaye hana malengo hana mwongozo. Ukupa mwongozo. Malengo ukupa mwongozo. Kisha kuwa na malengo na mwongozo. Kwa hiyo yeyote ambaye atafika mahali ni mtu mwenye malengo, sababu malengo kazi yake ni kumpa mtu mwongozo. Yanamuongoza, manake ni ramani inayomwelekeza, pita hapa, pita hapa, acha hiki, acha hiki, nenda hivi. Ukupa mwongozo. Maana mtu mwenye malengo hawezi kuangalia movie. Mtu mwenye malengo hawezi kukaa na kuangalia nyimbo za ajabu ajabu. Mtu mwenye malengo ana mwongozo, ana kipi cha kufanya na kipi sio cha kufanya kwake. Ukupa mwongozo. Mbili, malengo kuwezesha kufanya maamuzi. Malengo kuwezesha kufanya maamuzi. Mtu yote mwenye malengo anaweza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yake. Lengo langu ni kuwa na ndoa ya baraka. Huwezi kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo hauhitaji kumwambia nitakufikiria. Una malengo. Huwezi kuolewa na kila mtu. Mabinti zangu, huwezi kuolewa na kila mtu. Binti zangu, huwezi kuolewa na kila mtu hapa duniani. Wengine ni wapitaji tu. Waache wao wapitaji. Huwezi kuolewa na kila mtu. Unajua mchungaji, kuna uhaba wanaooa. Huko kule nje, sio hapa kanisani. Mungu anaweza kumleta Mkorea akaja kuoa wewe. Inua imani yako kwa Mungu. Ambia Tanzania, mimi nimeona mtaani kwetu kuna kuoa. Mungu anaweza kumfanya mtu mmoja akatokea Korea. Akakuoa na hivyo unajua Kisukuma peke yake na akakuoa na mkaishi. So, mambo yote yanawezekana kwa mtu aliyekaa vizuri na Mungu. Watu wa Mungu, sisemi hivi kuwachekesha, nasema yanayowezekana. Sema amen kwa ujasiri. Yanawezekana useme kwamba kanisani nikiangalia kwa makini hakuna mtu wa kunioa. Kwa hiyo umetafuta alternative. Usichezee maisha yako. Ukupa mwongozo, ukuwezesha kufanya maamuzi. Tatu, ukuwezesha kutawala baadaye yako. Unaweza kuitawala baadaye yako kisha kuwa na malengo. Andika chap chap. Ukuwezesha kuitawala baadaye yako. Unaweza kuitawala baadaye yako ukishakuwa na malengo. Kwa maana yake baadaye au kesho yako inakuwa kwenye mikono yako ukishakuwa na malengo. Yes. Nne, ukuwezesha kujikita kwenye mambo muhimu. Malengo yanakusaidia kujikita kwenye mambo muhimu. Utafanya mambo muhimu tu, yasiyo muhimu utayaacha ili ufikie kwenye lengo. Yes. Paulo anasema kwamba na mimi nimeacha vitu vyote, na mimi nimesahau vitu vyote ili ni baki kwenye lengo, nipate ile meda ya thawabu ya wito mkuu. Nimeacha vyote nikabaki kwenye lengo. Malengo yanakufanya uviache vingine vyote visivyofaa.